Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині.
Na huko nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky ametembelea eneo la mstari wa mbele katika vita kati ya nchi yake na Urusi la Donetsk, mashariki mwa Ukraine. Wakati huo huo, Urusi mapema leo imefanya mashambulizi ya makombora katika mji wa Odessa ulioko kusini mwa Ukraine. Zaidi ni katika ripoti ya Zainab Aziz.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo Jumatano amesema amekwenda kwenye mkoa wa Donetsk wa mashariki mwa Ukraine, eneo lililo mstari wa mbele wa vita. Zelensky alijadili na makamanda wa ngazi za juu kuhusu hali ya kijeshi na ya kibinadamu. Makamanda hao ni pamoja na kamanda mkuu wa majeshi Oleksandr Syrskyi na kamanda mpya wa vikosi vya pamoja Jenerali Andriy Hnatov katika mji wa Pokrovsk. Ziara hiyo imefanyika siku chache baada ya rais huyo wa Ukraine kumwondoa kamanda wa vikosi vya pamoja Yuri Sodol aliyekosolewa kwa kutokuwa na uwezo. Wakati huo huo, Urusi imefanya mashambulio ya makombora mapema leo asubuhi. Mji ulioshambuliwa ni wa kusini wa Ukraine wa Odessa. Gavana wa kanda hiyo Oleh Kiper amesema mashambulio hayo yamewalenga raia na pia miundombinu. Mji wa Odessa umekuwa ukilengwa mara kwa mara na vikosi vya Urusi. Mashambulizi mengi yanalenga miundombinu ya bandari katika jiji hilo. Hata hivyo, Urusi imekanusha kuwalenga raia au miundombinu ya kiraia katika eneo hilo. Mengineyo kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni kwamba nchi hizo mbili zimebadilishana wafungwa wa kivita. Kila mmoja alikabidhi wafungwa 90 wa kivita hapo jana Jumanne. Hiyo ni hatua ya hivi punde iliyochukuliwa katika mzozo kati ya nchi hizo mbili uliodumu kwa miezi 28. Umoja wa Falme za Kiarabu ndio uliosimamia mabadilishano hayo kama mpatanishi. Nchi hiyo imesema hatua yake kama mpatanishi imewezekana kutokana na kudumisha mawasiliano mazuri na pande zote mbili. Urusi imesema wafungwa wake waliorudishwa nyumbani walikabiliwa na hatari ya kifo wakiwa kizuizini. Ukraine kwa upande wake imesema waliorejea ni pamoja na wanajeshi ambao walikuwa wanakilinda kiwanda cha chuma cha Azovstal na wengine ni waliochukuliwa mateka wakati vikosi vya Urusi vilipokamata kwa muda kituo cha nguvu za nyuklia cha Chernobyl ambacho kilikuwa hakifanyi kazi.